Ni Ijumaa safi kabisa ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 10. Tumekutana tena hapa kwenye meza ya magazeti kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali ambazo zimepewa kipaumbele kwa siku hii ya leo. Na kama ilivyo kawaida, tuna magazeti mawili hapa, tuna gazeti la Mwananchi lakini pia tuna gazeti la Mwanaspoti kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Tutakuwa na mimi Irene Junior, lakini hapa niko na Imelda Po binti Po, nyuma ya kamera tupo na Morris Kasim. Tuna mengi ya kukujuza kweli kweli. Kwenye upande wa kimichezo tunafahamu kwamba timu zetu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, timu 4 tayari zinaendelea, zimeanza safari kuelekea kule ambapo wanacheza mechi zao za kimataifa. Lakini pia taarifa nyingine kwenye habari, kwenye gazeti la Mwananchi, taarifa ni nyingi kweli kweli. Jeshi la polisi limetoa taarifa kuelekea uchaguzi mkuu, hali ya usalama nchini na hali ya usalama kiujumla kuelekea uchaguzi mkuu. Tuna mengi kweli kweli ya kukujuza. Karibu sana, mwambie na jirani yako meza ya magazeti ndiyo kwanza inaanza. Mtumie linki, mwambie ndiyo kwanza inaanza. Imelda, uko vizuri?
Niko vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni Ijumaa nzuri, weekend ishaanza, tushaanza kupalilia palilia weekend.
Weekend kumbe inaanza leo?
Ishaanza toka jana, ni leo ni uthibitisho wa weekend. Kwa hiyo lazima uamke na ujue kwamba leo ni Oktoba 17, bado siku takriban 11, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar, Oktoba 29 tuna jambo letu la kitaifa kwa ajili ya kwenda kutik, kufanya haki yako ya kikatiba. Kutiki ni kile kitendo cha kusema huyu ndio, sio mtu asije akasema kutiki ninavutia upande, hapana.
Ndio, ndio.
Kile kitendo cha kwenda kupiga kura ni haki yako ya kikatiba, ni haki yako Mtanzania.
Cha kwenda kuchagua.
Jitokeze, endelea kusikiliza sera, bado muda tunao, siku 11 zinatosha kabisa kufanya maamuzi ni kipi ambacho utakiamua. Lakini kama Irene alivyozungumza, karibu sana ndani ya meza ya magazeti. Tuko hapa, tuko vizuri, tuko sawa sawa kwa ajili ya kukupasha habari mbalimbali ambazo zimejiri kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Taarifa ni nyingi, lakini taarifa za kimichezo, timu zote 4 tayari zimewasili katika viwanja vyao weekend hii.
Ni sio zote. Singida Black Stars wanaondoka leo.
Zingine hazijafika, wengine Zanzibar. Sawa. Kwa hiyo kuna wawili wameshafika. Azam FC visiwani Zanzibar, Singida Black Star Burundi, Wekundu wa Msimbazi Eswatini, lakini Young Africans wao ni nchini Malawi.
Kule Malawi washawasili.
Lakini kama tulivyokujuza kuhusiana na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, jeshi la wananchi JWTZ limetoa taarifa kwa umma kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Kaimu afisa habari wa jeshi la wananchi JWTZ Kamanda Kanal Bernard Mlunga, yeye amesema wanaridhishwa wao kama JWTZ kwa masuala ya amani na hali ilivyo, wao wanaridhishwa kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia wakitoa wito kwa Watanzania pamoja na viongozi wa siasa kupitia vyama vyote ambavyo vinashiriki uchaguzi mwaka huu kwamba waendelee kudumisha hiyo amani na waendelee kufanya kampeni kwa hali ya amani. Lakini wamewapa tahadhari kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hasa akigusia machapisho mbalimbali ambayo yameenda wakiwa wanatumia akaunti mbalimbali, zingine wakisema ni akaunti za JWTZ kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wamesema tusiingie kwenye mtego wa machafuko, lakini wao kama jeshi kikubwa wao wanaridhishwa.
Wamewahakikishia wananchi kwamba ulinzi umeimarishwa na utaendelea kuimarishwa. Hakuna vurugu yoyote ambayo itatokea. Kwa hiyo tuwe na amani, lakini pia tuendelee kuilinda hiyo amani kabisa.
Kabisa.
Bila kuchelewa, tuanze kuyagusia yale ambayo yamepewa kipaumbele kupitia gazeti la Mwananchi, na mimi nimelikamata hapa kwa siku hii ya leo. Hivi ndivyo ambavyo linavyoonekana. Taarifa ni nyingi kweli kweli, maandishi yakiwa ni mengi, ikiashiria kwamba taarifa ni nyingi kabisa.
Kabisa.
Sasa habari kubwa imeandika usugu antibiotic unavyotikisha uhai.
Usugu.
Usugu antibiotic unavyotishia uhai.
Uwai.
WHO yabaini sababu, athari zake na mbinu za kuepuka zatajwa. Wataalamu waeleza hatua zinazochukuliwa. Lakini kuna nukuu hapa ya kauli ya serikali inasema, serikali inafuatilia kwa ukaribu taarifa hiyo ya WHO na itatoa mikakati madhubuti ya kupunguza tatizo hilo ambalo limeanza kushika kasi nchini. Ukurasa wa 3 hii taarifa inapatikana kuhusiana na usugu antibiotic unavyotishia uhai.
Unavoathiri.
Kama watu wanajimezea dawa holela, dawa za maumivu ndo antibiotic hizo.
Ndiyo. Kabisa. Sasa hii taarifa inapatikana ukurasa wa 3 ambapo imeeleza kuwa ripoti mpya ya shirika la afya duniani WHO imebaini kuwa moja kati ya maambukizi 6 ya bakteria yaliyothibitishwa na maabara duniani ya mwaka 2023 yalionyesha usugu dhidi ya dawa za antibiotic. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kati ya mwaka 2018 na 2023, usugu wa antibiotic umeongezeka kwa zaidi ya 40% kwa bakteria, na antibiotic zilizofuatiliwa iliongezeka ongezeko la wastani kati ya 5% hadi 15% kila mwaka. Sasa kuna taarifa kuhusiana na hiyo ripoti ambayo imetolewa ikieleza kuwa takwimu zilizoripotiwa kwa mfumo wa ufuatiliaji wa matumizi na usugu wa antibiotic wa WHO kutoka zaidi ya nchi 100 zinaonyesha kuwa ongezeko la usugu wa antibiotic muhimu ni tishio linalokuwa kwa afya ya dunia. Ripoti hiyo mpya ya mwaka 2025 inatoa mara ya kwanza makadirio ya kiwango cha usugu katika aina 22 za antibiotic zinazotumia kutibu maambukizi ya njia ya mkojo UTI, njia ya chakula, damu na magonjwa ya kisonono. Lakini pia kuna nukuu hapa ikieleza kuwa usugu wa antibiotic unazidi maendeleo ya tiba za kisiasa na unatishia afya ya familia duniani kote. Hayo ndo mambo kuhusiana na hizi antibiotic, ikieleza kuwa zinazoathiri sana ni zile antibiotic za kutibu magonjwa ya njia ya mkojo, hapo ukitaja UTI, lakini pia zile njia ya chakula, yale magonjwa mengine pia. Sasa ni zinaathiri kwa kiasi kikubwa sana maisha ya watu.
Sawa.
Sawa kabisa. Ukurasa wa 3 unaweza tu ukajipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa ajili ya kusoma kiundani kuhusiana na hii taarifa.
Napatikana habari hiyo.
Antibiotic unaathiri vipi uhai wa binadamu, unakuathiri vipi, lakini pia njia za kujilinda, pia njia za kuepuka zimetajwa hapa tu. Ukijipatia nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa Mwananchi ukurasa wa 3 unaweza ukasoma kiundani. Sawa kabisa. Ukurasa wa 2 kuna taarifa inayosema Samia alivyofunga kazi Bukoba, na kuna habari picha hapa nikiwaona wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiwa kwenye mkutano wa mgombea urais wa chama hicho Samia Suluhu Hassan katika mwendelezo wa mikutano ya kampeni uliofanyika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba siku ya jana.
Habari picha.
Mikutano ya hadhara, mikutano ya kampeni ya mgombea urais kupitia chama cha CCM inazidi kuendelea, akipita mkoa kwa mkoa kwa ajili ya kusaka kura, kwa ajili ya kuomba ridhaa kwa wananchi kupata nafasi ya kuongoza nchi kwa kipindi cha miaka 5.
Mitano.
Sawa kabisa. Ukurasa wa 2 taarifa hii inapatikana ni kutokea Bukoba lakini pia na Dodoma, ikieleza kuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan ameahidi kujenga jengo kubwa la kisasa la Machinga Complex mjini Bukoba mkoani Kagera, ikiwa ni sehemu ya mikakati ya serikali ya kuwainua kiuchumi wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Akizungumza jana katika mkutano wa mwisho wa kampeni za CCM kwa mikoa ya kanda ya Ziwa uliofanyika uwanja wa Kaitaba Bukoba mjini, Samia alisema serikali imetenga shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo katika eneo la Kishenye. Na kuna nukuu yake hapa, Samia Suluhu Hassan anaeleza kuwa ninafahamu changamoto wanazokubaliana nazo ndugu zetu machinga, hasa ukosefu wa maeneo maalum ya kufanyia biashara. Ndio maana tumeamua kujenga Machinga Complex kubwa Bukoba mjini ili kuwawezesha kufanya biashara katika mazingira bora na mazingira salama. Sawa kabisa. Lakini pia Dr. Nchimbi ataja miradi ya Magufuli. Akiwa mkoani Dodoma jana, mgombea mwenza wa urais CCM Dr. Nchimbi alisema alishtuka miradi mikubwa ya bwawa la Mwalimu Nyerere Julius, ujenzi wa reli ya kisasa SGR na mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma ulipoanzishwa, na akashangazwa ilivyokamilika. Miradi hiyo ilianzishwa na Rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli, na wakati akiendeleza kutekelezwa kiongozi huyo alifariki dunia na kijiti akakipokea Samia aliyekuwa makamu wake wa rais. Sawa kabisa. Aha, na ndani pia hapa kuna habari picha Kuhusiana na taarifa hiyo ikionyesha kina mama wa CCM wakiwa na vikapu kichwani na mabango yenye ujumbe wakati wa mkutano wa kampeni wa mgombea urais wa chama cha CCM Samia Suluhu Hassan Bukoba. Umewaona lakini?
Nimeona.
Wako na vikapu vyao vikiwa na zawadi tele. Naziona ndizi hapa, naona kuku.
Na kanda ya Ziwa haswa Bukoba. Moja kati ya vitu ambavyo tunajidai navyo hata sisi wakazi wa Dar es Salaam ni kuhusiana na zao la ndizi.
Ndio. Zao la ndizi kule ndo nyumbani.
Kule ndo nyumbani.
Sawa kabisa. Nikiachana taarifa hiyo ambayo inapatikana ukurasa wa pili, ukurasa wa 17 kuna taarifa nyingine ikieleza kuwa muziki wa siku tano za ushahidi kesi ya Tundu Lissu. Ukurasa wa 17 taarifa hii inapatikana kiundani. Tunafahamu kwamba kesi hii imekuwa na mwendelezo.
Ndiyo, kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na aliyewahi kuwa mbunge wa Singida. Anamzungumzia Tundu Antipas Lissu.
Ndiyo.
Shahidi namba 2 jana uliweza kumalizika na shahidi alikuwa John Kaaya, umemalizika, na shahidi namba 3 ilianza jana kusikilizwa ikiwa ni mwendelezo wa kesi ambayo inamkabili na ikiwa ni mwendelezo wa upande wa serikali, mashahidi 30 na wakiwa ndo mashahidi watatu. Kwa hiyo ngoma bado nzito.
Ngoma bado mbichi. Sawa kabisa. Sasa imeeleza kuwa shahidi wa pili wa jamhuri katika kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu amehitimishwa ushahidi baada ya kusimama kizimbani kwa siku 5 mfululizo. Shahidi huyo ni mkaguzi wa polisi John Kaaya kutoka kitengo cha upelelezi wa makosa ya mtandaoni, dawati la doria mtandaoni, makao makuu ya polisi Dar es Salaam. Amehitimisha ushahidi wake baada ya Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumaliza kumuuliza maswali ya dodoso kuhusu ushahidi wake wa msingi aliotoa akiongozwa na mwendesha mashtaka na baadaye kujibu maswali ya kusawazisha majibu yake kimsingi. Lakini pia kuna tunasema
Nukuu.
majibizano, maongezi, mdahalo jinsi ulivyokuwa kati ya Tundu Lissu na shahidi.
Mdahalo. Pamoja na John Kaaya.
Uko hapa ukijipatia gazeti la Mwananchi unaweza ukasoma kiundani. Lakini pia mshtakiwa Lissu kuna nukuu yake hapa inasema, mwanasheria unadhani degree zinapatikana kirahisi hivyo kwa kwenda kusomea miezi 3 kwenye chuo cha JR? Kauli za swali.
Aliuliza. Huyu ndo shahidi ambaye kwa video ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni za Mheshimiwa Tundu Lissu akimuuliza wewe umeenda kusoma chuo wapi, akiwa anamuita shahidi wa hair condition na chuo chake amesomea nchini Kenya. Yote ni kwa yote ni Mheshimiwa Tundu Lissu anapigania haki yake na anatamani kushinda kesi hiyo kwa sababu hukumu ya kesi hiyo ni kunyongwa, na yeye mwenyewe mara kadhaa amenukuliwa akiwa anasema haitokuwa rahisi yeye kunyongwa.
Kabisa. Lakini nikisalia hapa hapa kwenye ukurasa wa 16 kuna taarifa kuhusiana na Othman kuja na mkakati kuinua kilimo wakulima. Ni kutokea kule visiwani Pemba ambapo ni mgombea urais wa chama mgombea urais Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud Othman amesema serikali itakayoiunda itawajenga wakulima taaluma, kuwapatia mafunzo ya kisasa na kuwaunganisha na masoko ya ndani na nje ili waondokane na utegemezi na umaskini uliokithiri.
Mwanasiasa ambaye anakubalika na chama cha upinzani kule visiwani Zanzibar kwa hivi sasa, huwezi kuacha kumtaja Othman Masoud Othman maarufu kama Omo.
Sawa kabisa.
Anajikusanyia kijiji chake pia.
Lakini pia ukurasa wa 11 kuna taarifa kutokea kule nchini Kenya kwa majirani zetu ikieleza kuwa Moi alivyozima njama kumuua Raila Odinga.
Ndiyo.
Ni kifo hicho kutokea kule nchini Kenya cha mwanasiasa mkongwe kabisa na waziri wa zamani.
Mstaafu. Tunafahamu ameshawasili nchini Kenya na siku ya leo itafanyika ibada ya kitaifa ya kumwombea Mheshimiwa ama hayati Raila Odinga ambaye aliwahi kuhudumu katika serikali ya nchini Kenya kwa mara kadhaa kuanzia 2007 akahudumu, 2008 akahudumu kama waziri mkuu mpaka 2013, lakini pia tunafahamu ni mpinzani kweli kweli, miongoni mwa wapinzani wa karibu Wa serikali nchini Kenya.
Ndiyo. Sawa kabisa. Taarifa hii ni kutokea ukurasa wa 11 ikieleza kuwa jiji la Nairobi na viunga vyake limezizima kufuatia maelfu ya waombolezaji waliojitokeza kupokea na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kenya Raila Odinga aliyefariki dunia juzi India. Ni kutokana na umati huo mkubwa, shughuli ya kuaga mwili iliyokuwa ikifanyika katika bunge la Kenya ilihamishwa uwanja wa Kasarani, huku shughuli za uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zikisimamishwa kwa muda. Wakati hayo yakijiri, mkuu wa zamani wa huduma ya mawasiliano ya habari ya Rais Lee Njiru amesimulia namna Rais wa Kenya Daniel Arap Moi alivyoongoza taifa hilo kati ya mwaka 1978 na 2002 alivyokataa njama za kumuua Raila Odinga. Lakini pia Lee Njiru aliyekuwa msemaji wa rais wa zamani Daniel Arap Moi amesimulia jinsi Moi alivyokataa pendekezo la kumuua Raila Odinga wakati wa utawala wake. Njiru alisema hatua hiyo ilionyesha ukomavu wa kisiasa wa Moi na nafasi muhimu ya Raila katika historia ya demokrasia ya Kenya. Kwa mujibu wa Njiru, kifo cha Raila kimeacha pengo kubwa kisiasa na kinaweza kuleta mabadiliko makubwa katika siasa za Kenya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini pia kuna habari picha hapa nikiwaona wafuasi na waombolezaji wa kiongozi wa upinzani Kenya Raila Odinga wakizunguka gari la kubebea maiti walipokuwa wakitoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Na kama tunavyojua wa Kenya na vurugu
Kenya haijawahi kuwaga na jambo dogo.
Kenya na vurugu ni hivi na hivi.
Mpaka kama nimeona taarifa kuna watu kama wawili watatu wameweza kufariki kutokana na fujo hizo.
Hatari kweli kweli. Tuzidi kuwaombea kwenye kipindi hiki wakiwa kwenye majonzi, na tayari Rais wa Kenya William Ruto ametoa siku 7 za maombolezo.
Na leo kule nchini Kenya ni siku ya mapumziko, kwa hiyo hakuna shughuli ya kazi leo.
Kazi. Sawa kabisa.
Mapumziko ya kitaifa.
Ukurasa wa 11 kuna taarifa hiyo kutokea kule nchini Kenya, lakini ukurasa wa 3 kuna taarifa kuhusiana na sheria za mashirika kumulikwa, ni kutokea kule Kibaha ambapo ni wadau wakuu wa sheria serikalini wamejadiliana namna ya kufanya mageuzi ya kisiasa. Sawa kabisa, ukurasa wa 3 taarifa hiyo inapatikana kiundani zaidi. Shilingi trilioni 92 thamani ya uwekezaji uliofanyika nchini ambao unahitaji ulinzi wa kisheria ikilinganishwa na shilingi trilioni 86 mwaka uliopita. Sawa kabisa. Lakini pia nikiachana na taarifa hiyo, kuna taarifa kuhusiana na kauli ya JWTZ kuhusu uchaguzi, wadau wasisitiza amani. Ukurasa wa 4 taarifa hii inapatikana kiundani kabisa, na mimi nikikugusia hapa ni kwamba mwangwi wa wito wa amani kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu umeendelea kusikika masikioni mwa Watanzania, safari hii ukivuma kutoka kwa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Jeshi hilo limesema linaendelea kufuatilia kwa ukaribu na kutathmini hali ya ulinzi na usalama nchini kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 na 29 kama ulivyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Kwa ujumla, jeshi linajiridhisha na hali ya usalama iliyopo nchini katika kipindi hiki ambacho vyama vya siasa vimeendesha kampeni zao kwa kuzingatia matakwa ya kisheria, kuheshimu na kuvumilia kuna kuonesha kupitia wagombea wa ngazi za urais, ubunge na madiwani, imeeleza taarifa hiyo kutoka jeshi la polisi. Lakini pia kuna nukuu hapa ya mchambuzi wa masuala ya siasa Dr. Richard Mbunda. Anasema kuwa ninachotamani kuona ni serikali kusaka maridhiano kwa sababu kuna watu wengi wana manunguniko. Wapo waliozuia kuabudu, wapo wagombea walioenguliwa, wapo ambao chama chao hakishiriki uchaguzi. Lakini pia kuna mchambuzi wa siasa mwingine Magabilo Masambu anasema kuwa bado muda upo, serikali isichague kutumia nguvu katika kutatua matatizo. Bado nafasi ipo, yanayolalamikiwa yafanyiwe kazi kwa njia ya mazungumzo. Hao ni wachambuzi wa masuala ya siasa.
Swala ya siasa.
Sawa kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo navyotamatisha taarifa kutokea gazeti hili la Mwananchi, nikimalizia kwa kusema bado siku 12 kuelekea uchaguzi mkuu kwa mwaka huu wa 2025 Oktoba 29, uchaguzi mkuu nchini Tanzania unaenda kufanyika.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo Oktoba 17, mwonekano wake ni huu hapa na imepambwa na taarifa kuhusiana na wawakilishi wetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho ambako huko tuna timu tano ukijumlisha na timu kutokea kule visiwani Zanzibar. Imeandika zimevuja.
Ndio.
Zimevuja ni Mabedi tuma salamu, Yakubu aachiwa msala wa Kamara. Zimevuja, Mabedi atuma salamu, lakini Yakubu aachiwa msala wa Kamara.
Ndio.
Tunafahamu Pin Pin Kamara bado ni majeruhi. Kwa hiyo bwana Yakub Salmani ni muda wake wa kuonyesha kile ambacho alisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini Mabedi ni kocha msaidizi wa Young Africans ambaye yeye anatokea nchini Malawi eh?
Alichonacho Nchini Malawi, ndio.
Anakuwa kocha msaidizi chini ya Romain Folz.
Yametangazwa siku tu za hivi karibuni juzi.
Sasa kuna taarifa inasema Yanga na Simba jana Alhamisi zilipishana kwa takriban saa 3 kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, zikienda nje ya nchi kupambania nafasi ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika msimu huu. Yanga aliondoka saa 1 asubuhi wakati Simba akaondoka saa 4 asubuhi kuelekea nchini Eswatini kupitia Afrika ya Kusini.
Ndio.
Wakati huo Wakongo wao wakiondoka jana, Azam FC ilitangulia visiwani Zanzibar Jumatatu wiki hii ikienda kukabiliana KMK mechi ya kombe la shirikisho, huku Singida Black Star wao wakiwa wanaelekea nchini Burundi.
Burundi.
Kwa hiyo hapa kuna hoteli ambazo timu hizi zimefikia. Yanga bwana, kutoka chanzo, hoteli ya President ni nzuri, umbali wake hadi kwenye uwanja wa mazoezi ni kama dakika 20 hivi. Yanga walikofikia hoteli ya President.
President hiyo.
Wakati huo Azam wamefikia hoteli ya Vede iliyofikia Azam FC huko visiwani Zanzibar. Hii ndio hoteli ya Young Africans, lakini hoteli ya Simba haijawekwa hapa, hawajapata walikofikia wekundu wa Msimbazi.
Sawa.
Kwa hiyo ni taarifa kuhusiana na wakubwa hao, timu zote nne ambazo zote zimesafiri, kwao zimevuja, siri zimevuja, kila mmoja akiwa anajiandaa kwa namna yake. Gazeti la Mwanaspoti limeandika mpaka walipofikia, kwa hiyo kwamba siri zao zote Mwanaspoti wanazo.
Zimevuja, wanayo.
Lakini Roro atua tamko zito Yanga. Kwani kesi ya Roro na Young Africans hizi tetesi hazijaisha tu?
Mimi mwenyewe nashangaa, unajua tuliambiwa anapokelewa nchini Jumamosi iliyopita, kwani ameshatua?
Ghafla akapaa. Bado sasa Jumamosi
Bado hajatua. Lakini pia nilipata licha ya watu wengi, licha ya wachambuzi wengi, licha ya wadau wengi wa soka kusema kwamba dili hilo limekufa, lakini pia nilisoma taarifa kupitia hilo hilo gazeti la Mwanaspoti wiki iliyoisha likieleza kuwa kwamba Bwana Roro amepewa saa ni siku 3 hivi kama sikosei za kujifikiria namna ya kuja Yanga.
Licha ya kumleta bwana Mabedi.
Ndio licha kuleta Bwana Mabedi.
Kwa hiyo taarifa inasema Roro atua da, atua tamko zito, kurasa wa 7 wa gazeti hili. Tuangalie ametua saa ngapi, kupitia ndege gani, ametoka nchi gani.
Na jana waandishi walikuwa airport hawakumuona.
Hawakumuona au Mwanaspoti pekee ndo mlimuona. Sasa taarifa zinabainisha kwamba kocha Romualdi Rocatore Roro Jumanne Oktoba 20 na Oktoba 14 alitua mjini Dar es Salaam huku akibainika yupo tayari kumalizana na dili la kutua Yanga. Jarida la Express de Madagascar liliripoti kocha huyo alikuwa akiinoa timu ya Madagascar, timu ya taifa Madagascar. Amepewa mkataba wa miaka 2 kuifundisha Yanga huku kipengele cha ziada cha kumuongezea.
Kwa hiyo mwamba tunaye.
Mwamba wanaye. Bwana, hapa kuna nukuu ya Roro. Mambo ni muhimu katika mkataba ni pamoja na mshahara ambao kwanza kabisa unaridhisha, kisha viongozi wa klabu wameniahidi kuhakikisha mahitaji yote ya timu yanatimizwa kwa hali bora.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo Roro yupo mjini toka Jumanne.
Sawa kabisa, na sisi tunamtakia kila laheri.
Na nikukumbushe kwamba timu zetu zinacheza weekend hii. Young Africans dhidi ya Silver Strike, Siku ya Jumamosi Oktoba 18 Bingu Stadium nchini Malawi.
Silver Strikers. Ndio. Ndio.
Lakini Nsingizini United itakuwa ni siku ya Jumapili Oktoba 19 Solohon Stadium nchini Eswatini.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini ligi kuu Tanzania bara itaendelea kwa michezo kadhaa. Wazee wa Pamba Jiji dhidi ya Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo, mechi ni saa 8 mchana na uwanja ni CCM Kirumba. Lakini pale Fountain Gate kwenye dimba la Tanzanite kwa raha majira ya saa 10 atacheza dhidi ya Dodoma Football Club, Dodoma Jiji Football Club.
Sawa kabisa.
Lakini Dar City tayari kwa Road to BL. Dar City wao ambao ni timu ya kikapu, mpira wa kikapu hapa jijini Dar es Salaam. Nikipita kurasa za ndani nikiangalia taarifa nyingine kubwa ni ligi kuu Tanzania bara pamoja na michezo ya weekend hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Kevede imetupa funzo tupite nalo. Kevede imetupa funzo tupite nalo. Tunafahamu Kevede si ndio amefuzu World Cup eh?
Tayari.
Fuzu World Cup. Kwa hiyo ametupa funzo tupite nalo, lakini taarifa kuhusiana na Pamba Jiji Fountain Gate leo ni ligi kuu Tanzania bara. Lakini Championship ngoma inogile.
Ndio.
Ehe, baba aona jambo kwa Shabalala. Baba aona jambo kwa Shabalala. Mohamed mwenyewe sasa anasema nimezungumza na Shabalala, kuna kujua kama kuna changamoto yoyote, aliniambia hakuna, kilichopo mbele yake ni kupambana kwa bidii, hivyo nina imani na kumuona anacheza kwa kiwango kikubwa, bado ni mapema, ndio kwanza ligi imeanza. Baba yake na Mohamed Hussein amesema amezungumza na mwanae kuhusiana zile tetesi kwamba Young Africans ana furaha. Mohamed Hussein amwambia babake ana furaha, hana changamoto yoyote.
Hakuna changamoto. Sawa kabisa, ni muda wa kumalizia kurasa za nyuma gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa imeeleza kuwa 7 nje, Yanga Simba ugenini. Wachezaji 7 watakosekana katika mechi za ugenini za raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika ambazo Yanga na Simba zitacheza katika nchi ya Malawi na Eswatini kesho na kesho kutwa. Yanga itakabiliana na Silver Strikers kesho Jumamosi jijini Lilongwe, na kesho kutwa Simba itakabiliana na Nsingizini Hotspurs ya Eswatini katika mchezo wao huo. Lakini mchezo dhidi ya Silver Striker, Yanga itawakosa wachezaji 5 ambao imewaacha kwa sababu za kiufundi, akiwemo Dennis Nkane, Farid Mussa, Salum Abubakar Shwaboy, Abubakar Niza Ninju, Abdul Nasir Abdalla Casemiro. Chanzo kutokea Yanga kimeliambia gazeti hili kuwa wachezaji hao wameachwa kwa sababu ya uamuzi wa benchi la ufundi. Na kuna nukuu yake hapa, ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga: tuna ubora ambao tunaamini utatupa matokeo mazuri, ni kuelekea mchezo huo. Lakini 5 timu za Tanzania katika raundi ya pili ya mashindano ya klabu Afrika. Sawa kabisa, ni timu 5, tuwekeane vizuri.
Timu 5
4 ni kutokea Tanzania bara na 1 kutokea kule visiwani Zanzibar.
visiwani Zanzibar.
Lakini kuna nukuu pia ya meneja mkuu wa klabu ya Simba Dimitri Pantev, anasema kuwa Bajaber hatakuwa sehemu ya timu, hajawafiti kwa 100%. Lakini wakati wanaondoka jana, nilikuwa namsikiliza Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, akasema kuwa kwenye hatua hii wao wanaomba dua kwamba klabu zote zitolewe.
Acha ubinafsi, kila mwaka wabaki wenyewe tu. Kwa nini wao wasiondoke wakawacha wengine?
Klabu zote zitolewe, wabaki wao peke yao.
Yaani unajua mtu kashazoea kwamba yeye ni yeye peke yake, akiona wengine
Atake. Ila ni jambo zuri, unajua timu tukiwa wengi tushuhudie fainali inacheza hapa Yanga na Simba.
tukiwa wengi au watu wa makundi wanakutana wote kwa pamoja.
Hatua ya makundi wanakutana wote kwa pamoja.
Yaani hapo mtu atazikwa huku akiwa hai.
Hatari kweli kweli. Wanasoka Kenya wamlilia Raila Odinga. Ni kifo cha waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga kimeonekana kuwagusa wadau wa soka nchini humo. Wameonyeshwa kuguswa macho wakidai alitoa mchango mkubwa kwa mchezo huo. 80 umri wa Raila Odinga hadi wakati wa umauti alipomkuta 15 ni siku zilizopita tangu Raila Odinga alipokutana mara ya mwisho na uongozi wa Gor Mahia. Sawa kabisa. Nikifunua ndani, klabu za gomea kanuni mpya EPL ni kutokea kule London.
Manchester City na Manchester United zinaongozana kugomea kanuni mpya ya matumizi ya fedha katika ulipaji wa mishahara kwa wachezaji na maofisa benchi la ufundi ambayo kwa sasa inafanyiwa tathmini. 20 timu zitakazopiga kura ya uamuzi wa kanuni mpya EPL. Pointi tatu za moto Pamba Jiji kivaa Mashujaa, na kuna nukuu hapa ya kocha mkuu wa Pamba Jiji Francis Baraza anasema kuwa najua utakuwa mchezo mgumu, lakini tuna faida, tunacheza nyumbani na hatuna kisingizio chochote cha kutopata pointi tatu. Na jana nilikuwa namsikiliza afisa habari wa klabu ya Pamba Jiji Moses William anasema mchezo wao wa leo kauli mbiu ni hatucheki na nyani.
Hawacheki na nyani. Lakini taarifa za kimichezo kwenye gazeti la Mwanaspoti, taarifa kutoka mataifa mbalimbali inasema FA imeamua ni hatari wanaopinga mfumo wanaosema ikipitishwa utapunguza hamasa klabuni, klabu kuwekeza zaidi. Lakini pia ni taarifa kuhusiana na masuala ya mishahara matumizi ya fedha pale nchini England.
Matumizi ya
Lakini nikwambie weekend hii kutakuwa na vibarua vya moto. Ligi kuu England inarudi mara baada ya kupita kwa international break.
Ndio. EPL inarudi.
Man City atakuwa uwanjani Oktoba 18.
Ndio.
Dhidi ya Everton kesho. Nottingham Forest dhidi ya Chelsea City Ground kesho. Lakini Liverpool Jumapili dhidi ya Manchester United.
Sawa kabisa.
Issue ya uwanja wa United iko hivi. Issue ya uwanja wa Man United iko hivi. Ni Manchester United ina matumaini kupata ardhi zaidi ili kuharakisha mpango wao kujenga uwanja wao mpya na wa kisasa utakaokuwa na uwezo wa kuingiza watu 100,000. Kwa hiyo issue ya uwanja tayari wanatafuta ardhi mpya. Lakini taarifa kutoka nchini Nigeria, Cameroon, mchongo huu hapa. Mataifa 9 tayari, hii ni mara ya kwanza kwa Afrika kuingiza timu 9 katika kombe la dunia. Kocha Chelsea FC alimwa mamilioni, kocha wa Chelsea alimwa mamilioni. Lakini Thomas Tuchel kumweka kikao Bellingham.
Sawa kabisa.
Taarifa ya kimichezo na ndo namaliza nayo kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi leo.
Hatuna la ziada, tukushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye alikuwa na sisi mwanzo tunaanza meza ya magazeti mpaka hivi sasa tumefikia tamati. Tuseme tu sisi hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Irene Junior, nilikuwa hapa na Imelda Po Binti Po, nyuma kamera tulikuwa na director Moji. Leo ni Ijumaa na sisi hatuna la ziada mpaka Jumatatu. Tukutakie tu weekend njema na asubuhi njema.